Taasisi ya Alataa Foundation inayofadhiliwa na Qatar Charity hii leo imezindua zoezi la utoaji wa huduma za afya bure katika hospitali ya wilaya ya Kondoa, ikiwa ni pamoja na utoaji wa bima ya afya kwa mwaka mzima, pamoja na kuzindua kambi ya matibabu ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, magonjwa ya moyo, malaria, UTI pamoja na minyoo. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi ameipongeza taasisi ya Alataa Foundation kwa moyo wao wa kujitoa kwa jamii na kusema kuwa upo uhitaji mkubwa wa baiskeli za watu wenye ulemavu ili ziendelee kuisaidia hospitali ya wilaya ya Kondoa na vituo vya afya vingine.
Kwa kiukweli tunaendelea kuwakumbusha wenzetu zile baiskeli za watu wenye ulemavu tunazihitaji zaidi, ziendelee kuwahudumia watu wetu katika hospitali, lakini pia tuzipeleke kwenye vituo vyetu vya afya vingine hapa hapa Kondoa mjini na zaidi pia maeneo ya Kondoa vijijini. Kwa hilo ni jambo ambalo tunaendelea nalo na tunaendelea kuzungumza nao, na tayari wapo kwenye mpango wa kutuletea sehemu ya hizo baiskeli. Na tumezungumza habari ya pia mashine za kupima pressure, bado tuna uhitaji nazo, na kwa kuwa tulizigawa kwa watu wenye uhitaji, lakini hospitali kama hospitali ni vyema ikawa na vifaa kama hivi vya kutosha. Kwa tumeendelea kuwaomba pia watuletee na hivyo pia. Lakini vifaa vya kupima sukari, wazee wetu wengi mnawaona wana uhitaji wa sukari, na hapa hospitali pia tunahitaji vitu hivyo viwepo ili
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Qatar Charity ndugu Ahmed amesema ataendelea kutoa msaada wa huduma ya afya kwenye maeneo yenye uhitaji wilayani Kondoa kwa lengo la kuunga mkono jitihada za serikali.
نشكر دكتور مكناتشي والذي هو سبب أساسي أننا نأتي هنا، لأنه دائما ما يريد الخير لأهل هذه المنطقة، والذي دائما ما يطلب BP machine كما فعل أمامكم الآن، و wheelchairs، وأنه يريد كامبات أخرى منها العام ومنها الخاص.
Pia tunamshukuru Dr. Mkanachi ambaye yeye ndo sababu kubwa ya sisi kuja hapa na ambaye anawatakia sana nyinyi heri kwa mambo haya ya khairati, kama vile tuje tulete wheelchair, tuje tulete nini, kila kitu yani anataka kiwe kwenye Kondoa.
نتمنى في القريب العاجل أن نأتي هنا نفعل عمليات للعيون.
Kama vile anavyotaka yeye heri nyingi zije hapa, basi na sisi tutajitahidi katika siku za karibuni tutakuja kufanya ile eye camping, yani kufanya matibabu kwa matatizo ya macho.
Tunawashukuru sana, karibuni sana, na tunaomba muendelee kumuunga mkono mkuu wa wilaya kwa yale atakayoyaomba kwenu. Mimi binafsi nashukuru, na wananchi tuliokuja hapa na washukuruni, muunge mkono mkuu wa wilaya ili mambo yetu Kondoa yaweze kufana zaidi.
Zoezi hilo la kambi ya matibabu lilianza Agosti 1, 2022 na utoaji wa huduma bado unaendelea hadi Agosti 3 mwaka huu. Hii ni One Step Media habari na Kondoa Cable Television. Jina langu ni Mshenga Huseni. Asante na kwaheri kwa sasa.